Kuanzia viungo, kuanzia wafungaji, ni sisi wenyewe tu tuamue tunafanyaje, lakini kwa kujipata tu tumejipata mwaka huu. Kuanzia viongozi tulionao wa sasa hivi tumejipata. Umeona bana? Kitu ambacho tumevunja rekodi leo ni uwanja. Umeingiza watu 85,000.
Wewe kweli?
Kwa ndio tumekaa kwenye ngazi watu 85,000. Rekodi hiyo imevunjwa hiyo. Hakuna Simba Day imekujaza kama hii ya leo. Simba ya leo imejaza tukiwa miaka minne hatuna kombe. Tukiwa tumefungwa na Yanga karibu mara 5, lakini tunajaza uwanja kasi.
Mashabiki wa Simba ni mashabiki wa aina gani?
Maana yake nini? Inaonyesha kwamba sisi watu wa mpira tofauti na Yanga. Sisi hatuhitaji tupaka supu. Hatuhitaji sisi tuwatoe damu. Hatuhitaji sisi mpaka tubembelezwe kwamba Ijumaa utakuwa na juice na kutoa prunek. Zile ni prunek, sio juice. Zile prunek zinakaba mpaka huko. Zina joto zile. Prunek zile. Sasa ile ni msalaba ile. Mimi naipenda ile. Ile ni msalaba ile.
Unaipenda vibaya?
Sasa ile ni msalaba navaa.
Waona kwa kanisani.
Wale katika nyeza ambayo naipenda ile ni msalaba. Yeye inaendelea kanisani.
Wewe sio wanakuambia ni mtoko kwenda kwa kanisani mchungaji.
Iko vizuri. Kwa ujumla ni kwamba hivi, haya mambo Yanga wangeachia Simba wasije. Wanaiga vitu ambavyo haviwezi. Wewe inawezekana umechukua makombe mara zote, haiwezekani umefunga Simba mara zote, alafu uwanjani hutaki kwenda. Mpaka ubembelezwe.
Wala
Maana yake ni nini? Wewe tulia kwanza nikupe vitu. Maana yake ni kwamba hivi, Yanga sio timu ya mpira.
toa vitu. Timu ya nini sasa?
Sio timu ya mpira, ile Yanga ilikuwa ibidi timu ya siasa tu. Baada ya kuleta uhuru ikabidi ibaki kwenye siasa, wamejiingiza huko sio kwao. Watu wa mpira usimuona leo. Hii ndio timu ya mpira, haina kombe, haina chochote, lakini umeona watu wanavyoona timu yao. Hii tumeipeleka salamu Afrika. Kusini mwa jangwa la Sahara, hata Mamelodi nakwambia. Kaizer Chiefs hawana uwezo kujaza uwanja peke yao. Labda iwe Mamelodi nani Kaizer Chiefs wakutana na Orlando na wajaza uwanja, lakini mmoja mmoja hakuna mtu ana uwezo sasa wa kujaza uwanja. Maana yake kusini mwa jangwa la Sahara, timu ambayo inaweza kujaza uwanja ni Simba peke yake. Na leo umeona Yanga kama unavyoona. Yanga wameweka watembea na speaker. Wale vijana wengine wako Manzese, wengine wako Magomeni. Jamani, Jumaa njoni kuna juisi. Njoni kuna jezi zile punde kwa vae ili waingie uwanjani. Simba ni tofauti. Haibiwi mtu. Kwa kiingilio kile kile, kwa uwanjani na uone uwanja ulivyojaa. Hii inaonyesha jinsi gani tumepiga hatua kubwa sana.
Lakini wanasema kwamba Simba ni ya mawinga na ndio maana wanajaza uwanja kwa haraka.
Ndugu yangu, unaponihoji ujue una uwezo na mtu mwenye level ya juu sana. Na kunaongea vitu vikubwa hapa.
Ndio.
Mimi nazungumza vitu vya Kiafrika ujue, sio mambo ya kina Yanga ujue. Yanga tumewacha mbali, kwani sio size yetu. Sisi ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hii ndio kitu ambacho tukionyesha. Yanga ni ya 10 na sasa tunazungumzia. Ukizungumza mambo ya Yanga usizungumze, maana sio level yetu.
Na kushusha hadhi.
Level yao wakina Azamu, wakina Mtibwa ndio level yao. Sasa mimi mtu namba 5 kwa ubora barani Afrika ulinganisha na Yanga sasa hivi.
Wewe unataka kufananisha na kina Al Ahly.
Mamelodi. Na Mamelodi ambao tunaangalia na wachezaji. Kuna Rusha ni umeona. Rusha ni mchezaji ambaye kutoka Mamelodi na uwezo umeuona leo. Ni mtu ambaye anatumia akili. Acha hiyo, kuna mtu mwingine ambaye nimemuona ambaye anafanya jambo kubwa sana, mtu anaitwa Nabi Kamara. Anapiga pasi hapo anaangalia kule zile zarau.
Unaona?
Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mimi nimechoka.
Bana kesho kutwa hapo.
Unapiga pasi unaangalia huku. Sasa hii Simba ina maana Fadlu ana wakati mgumu katika makocha ambao ana wakati mgumu ndani ya Simba ni yule.
Chasabi. Maridadi.
Mara manunguniko ataanza. Yule kazi yake. Bora yule mwaka benchi angetusaidia. Yaani na yeye kaisajili alafu atamtesa yeye mwenyewe.
Na atakuwa
Mwaka jana alikuwa akimwangalia Mpanzu. Angalia hivi, hakuna mtu mwingine wa kuingia. Angalia vibeni sasa leo hii inaandama na watu hao wawili mpaka watatu. Sasa hiyo striker na wote mashine.
Mchungaji anabaki Chasambi.
Katuonyesha kitu kingine tena. Namba 2 kama inahitajika mtu mwepesi. Ndio cha sababu unaona. Namba 2 inahitajika mtu mwepesi alafu kijana. Sio kuchukua watu ambao umri umeenda akikimbia mpaka anashika shati bado anakuacha anakimbia. Ni nini? Kijana cha Sambi tumekuwa namba 2. Hata hivyo nafasi angepata hapo kule mbele kumejaa. Kule mbele kumejaa. Na kama kule mbele kumejaa, huwezi kupata namba. Kwa hiyo ilikuwa lazima apelekwe namba 2 aje acheze.
Naomba malize kwa neno wa mashabiki wa Simba Sport Club.
Sio mimi nawapa neno Yanga tarehe 16 wapange timu wao, sio tupangi.